Are the same.
Na siasa za eneo la Mlima Kenya zinazidi kushika kasi ambapo viongozi wanaoegemea mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza wamewarai wakazi wa eneo hilo la Mlima Kenya kuunga mkono Rais William Ruto kama njia mojawapo ya kutimiza ahadi za kisiasa za hapo awali. Wakiongozwa na gavana wa Nakuru Susan Kihika na wa Kirinyaga Anne Waiguru kwenye hafla ya shukrani ya mwakilishi wa kike wa Nyeri Rahab Mukami, viongozi hao wanasema kwamba kuna haja ya eneo la Mlima Kenya kumakinika kwenye masuala ya kisiasa, wakidai kwamba huenda wakasalia nyuma iwapo watakosa kuaminika ama kumakinika kwenye uchaguzi ujao. Walibainisha kwamba kumchagua tena Rais William Ruto kutasaidia kulinda maslahi ya watu wa eneo la Mlima Kenya nchini.
Tumechagua President William Ruto akuwe anazunguka akifanya siasa ama akifanya kazi. Nyinyi mnataka siasa ama kazi? Wangapi wanasema wanataka kazi? Sasa nataka kumwombea William Samoei Ruto kura zake za two term. Tumalize na yeye term ngapi? Mbili, tumpatie hiyo two term. Na sisi tukuwe tumejipanga huko mbele.
Si hatutaki siasa ya uadui, na hatutaki siasa ya matusi, na hatutaki siasa ya vita. Tunataka kila mtu akuje asimame Nyeri, aseme vile atasaidia watu wa Nyeri.
Wacheni tufanye siasa ya maendeleo. Tusifanye siasa ya kutenganisha Wakenya. Tufanye siasa ya amani na tusifanye siasa ya ukabila.
Naye seneta wa kaunti ya Kirinyaga James